Msiingia kwa ndoa, wachanani na mapenzi. Nasikia nichukue kitu nijidunge nikufe. So, hello guys, hope mko poa. Ni mimi nilikuwa na trend kwa ile video nilikuwa nalia juu ya mapenzi. Watu wengi sana wameni DM, wananiambia kwa comment section niwaambie what happened juu nilikuwa nalia na sikusema ni nini ilikuwa inaendelea. So, nilikuwa kwa mapenzi na mpenzi wangu akanicheat. So time yenye alinicheat, I want to explain nilimshika aje. Nilitokanga kwangu nikaenda kwake. So kuendanga kwake alikuwa ameekelea simu kwa meza. So mimi kuingia hakuwa amefunga mlango. Nilienda nikiwa nimeingia. Sasa kufika nikasema acha ninyamaze hapo kwa kiti anipate hapo, alikuwa na huko bedroom. Anipate nikiwa nimemngoja. Nikaona ka message kameingia. Nikaona "Hey babe."
Hata hii story siwezi endelea nayo. Like a Muslim, like a Muslim, like a human being. Yeye ni mjinga. Huyu si bwana yako. Mimi nadhani unaongea juu ya bwana. Kumbe ni girlfriend na boyfriend. Wewe unaishi kwako na yeye pia anaishi kwake. Sasa hawa watu wanaenda choo na tishu hii wanakuanga na shida sana. Hawa watu wanaenda choo na tishu wanakuanga na shida sana. Boyfriend na girlfriend ni kitu unakuja kulia hapa. Mpango kando ni kitu unakuja kulilia wapo. Come and stay ni kitu unakuja kulilia watu hapa. Hizo si ndoa, hizo si ni malaya. Wewe ulikuwa unafanya malaya na huyu jamaa, na huyu jamaa alikuwa anafanya malaya na mwingine. So nyinyi ulikuwa tu malaya wote. Wewe ni malaya sasa umejionyesha, na ule mwingine pia ni malaya amejificha. Nyinyi wote ulikuwa malaya. Wewe ulikuwa malaya na ule demu alikuwa malaya na huyu mwanaume pia alikuwa malaya. Nyinyi wote watatu ni malaya kwa sababu nyinyi wote hauko kwa ndoa. Nyinyi wote hauko kwa ndoa. Nyinyi wote mnakuwa nafanya sex before marriage. So hata ukilia ni mzuri. Lia hata si ukijidunga tu kisu ungejiua. Umemaliza kufanya malaya alafu unajiua tena. Dhambi mbili. Dhambi ya malaya na dhambi ya kujiua. Nani alikuambia boyfriend na girlfriend ni kitu mzuri? Nani alikuambia mpango wa kando ni kitu mzuri? Nani alikuambia come and stay ni kitu mzuri? Hakuna. So nyinyi wote ni malaya. Hata kitu na explain hapa sioni. Hawa watu wa tishu. Mko na shida nyinyi.